Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida kipindi hewani ni Kudzacha. Ikiwa mtazamaji ulikuwa unatazama taarifa hapo awali kidogo ukiletewa naye Kamchemeza, na kwa sasa mtazamaji tunaingia kwenye sehemu ya uchambuzi wa magazeti ambapo tunaangazia tu ni taarifa zipi zipo katika magazeti yetu, ikiwa ni gazeti la The Standard, gazeti la The Star na Daily Nation. Tuweze kufahamisha tu ni yapi yaliyomo magazetini Ijumaa ya leo. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na mtazamaji, moja kwa moja ninaanza na gazeti la The Star ambapo kwenye taarifa ambayo ni headline yao inasema Darkness in Dar, mtazamaji, ikiwa imewekwa picha ya rais wa taifa hilo Mama Samia Suluhu akiwa katika na picha za kuonesha maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa hilo kufuatia uchaguzi ambao sasa umeweza kuleta matatizo katika taifa hilo, huku wengi wakiandamana. Na mtazamaji, taarifa zinasema kuwa kuna wengi ambao wameweza kujeruhiwa kutokana na maandamano hayo, na pia kulikuwa hiyo jana na juzi mtazamaji, hiyo jana mtazamaji, kulikuweko na serikali iliweza kuzima ile communication ama kampuni ambayo inatoa huduma za mawasiliano iliweza kutatizika hiyo jana. Pia mtazamaji, shughuli za usafiri pia zimeweza kusemekana kutatizika pakubwa katika taifa hilo la Tanzania. Na kulingana na taarifa hii ya The Standard, inasema ni kwa mara ya kwanza taifa hili kuweza kushuhudia maandamano kama haya, ama wakaazi ama raia wa nchi hiyo wakionekana kuwa wamekasirika na kupinga uchaguzi huo, wakisema kuwa sio wa haki, kwani wapinzani wanasemekana wameweza kutishiwa. Na ndio taarifa ambayo tunaweza imeweza kuangaziwa hapa kwenye gazeti la The Standard. Na mtazamaji, bila shaka leo kwenye vyombo vya habari tutaweza kujua ni hali ilivyo katika taifa hilo la Tanzania. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa pili kuna taarifa kuhusiana na siasa za humu nchini sasa Kenya. Jubilee declares Matiang'i's ticket bearer vows to join opposition. Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i ameweza kujitosa kwenye ulingo wa siasa na kuweza kuelezea taifa azma yake ya kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka wa 2027. Na sasa ameweza kujiunga na chama cha Jubilee, na ambapo yeye atakuwa naibu katibu kwenye chama hicho cha Jubilee, na pia amesemekana kuwa ataweza kupeperusha bendera ya muungano huu ambao ni muungano wa Jubilee na chama na vyama vingine vya upinzani ambavyo vimeungana pamoja na kuweza kumchagua yeye kama atakayepeperusha bendera ya kuwania urais ifikiapo mwaka wa 2027. Hiyo jana mtazamaji, kulikuwa na mkutano wa NEC ambayo ni National Executive Council hiyo jana, ambapo Daktari Matiang'i hapo aliweza kuteuliwa kuwa deputy party leader katika chama hicho cha Jubilee, na pia akakuwa flag bearer kama niliposema hapo awali wa mwaka wa 2027. Na aliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta aliweza kusema kuwa yuko tayari kufanya kazi na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, naye pia Kalonzo Musyoka katika muungano huo. Na mtazamaji, kwenye gazeti hili bado la The Standard kwenye ukurasa wa 3 kuna taarifa kuhusiana na mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaungana naye Rashid Mwamkondo na Fahima wakiwa huko Mombasa, pia tuweze kuchambua magazeti pamoja nao. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 3 gazeti hili la The Standard kuna taarifa kuhusiana na wale wanaharakati ambao walikuwa wameweza kusafiri kwenda Uganda kuweza kushiriki maandamano ya kisiasa ambayo yalikuwa yameandaliwa na Robert Kyagulanyi, na hadi kufikia sasa wawili hawa hawajapatikana, na ni siku 30 tangu waweze kuenda katika nchi hiyo ya Uganda kuweza kuungana na wanaharakati wengine kufanya maandamano. Wawili hao Bob Njagi na Nicholas Oyoo hadi kufikia sasa mtazamaji hawajapatikana, na hivyo vikundi vya wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wameweza kujitokeza na kusema ni kuwa serikali ya Kenya na serikali ya Uganda inapaswa kuharakisha ili kujua wawili hawa wako wapi, na pia taifa la Uganda liweze kuwajibika kuelezea taifa la Kenya kuhusu Wakenya hawa wawili wako wapi na kama wapo salama. Na bado mtazamaji, kwenye ukurasa huu wa tatu kuna taarifa ambayo ni ya Auditor General Nancy Gathungu ambaye anasema Auditor General flags massive irregularities in Ketraco payout. Ketraco ni kampuni ambayo iliweza kufanya malipo na malipo haya yalikuwa ya shilingi bilioni 12.9, na hivyo Auditor General Nancy Gathungu ameweza kujitokeza, ameweza kutoa taarifa na kusema kuwa kulikuwa na hitilafu nyingi ama kulikuwa na zile irregularities katika malipo hayo ambayo yalifanyika, na malipo hayo yalikuwa ya kulipa zile projects ambazo ziko funded. Na mtazamaji, tunaungana naye Rashid Mwamkondo na Fahima wakiwa katika kaunti ya Mombasa. Kama mnanipata waweze kutuchambulia pia magazetini. Rashid na Fahima, hamjambo?
Bila shaka Nancy, shukran sana, tumekupokea katika njia iliyo nzuri kabisa. Mombasa tuko fiti, sijui Nairobi tu. Na leo kama siku ya tatu hapa mjini Mombasa, Nancy, kidogo hakuna mvua, kuna matope matope, alhamdulillah. Lakini shida ya Mombasa, hata kukanyesha mvua kiasi gani, bado joto liko pale pale. Sijui tu Nairobi hali iko vipi, kabla tuingie ndani kwenye magazeti. Onyancha.
Nairobi kwa salama, mvua inanyesha kidogo kidogo, lakini kawaida mvua ya Nairobi pia ni ya usiku tu. Rashid,
Sasa Nancy, hiyo ndo mvua nzuri sasa, hiyo ya kupalilia. Unajua kupalilia Nancy?
kupalilia nini Rashid?
Wewe kaa tu hapa, acha Fahima atusalimie.
Assalamu alaikum Nancy, ukiwa hapo Nairobi, sisi tuko shwari kama alivyosema Rashid kwamba huku kuna mvua. Alhamdulillah, huku tunasema ni baraka kubwa tukipata mvua, kwa sababu mvua haiji sana sana, inakuja kwa nadra sana. Kwa hivyo tunashukuru na tuna kila sababu ya kutabasamu hivi sasa, lakini Rashid analalamika kwamba kuna joto, labda yeye ndo analeta joto kwa sababu sasa hivi kuna mvua, kwa hivyo kidogo joto limepungua, lakini yeye bado analalamika, atazoea tu.
Na bila shaka ni
Bila shaka mtazamaji, ni saa 1:09 saa ni za kanda ya Afrika Mashariki. Kwa mara nyingine tena, hii ni Kudzacha, ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka wa 2025. Karibu ni mengi ambayo tumekuandalia. Kumbuka tuna mambo bayana, vilevile pia tuna jamvi, zaidi ya yote tuna mduara wa B Maliwaza. Na kwa Ijumaa nyingine tena leo mimi na dunda dunda viwanjani kutoka studio zetu maridadi kabisa hapa mjini Mombasa. Karibu sana mtazamaji ndani ya Kudzacha. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na pembezoni kushoto ninaye Ukti Fahima Ramadhan, na kule Nairobi yupo mzungu wa Kisii Nancy Onyancha. Lakini moja kwa moja tuangalie baadhi ya taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele katika magazeti ya humu nchini, na nitakuwa naangalia gazeti la The Star ambapo kumeandikwa Tanzania on the brink as protest rock election day. Mpenzi mtazamaji, wengi hatukuzoea taswira kama hii kuonekana katika miji mikuu nchini Tanzania, lakini tarehe 29 hadi leo tarehe 31 kumekuwa na maandamano makubwa nchini mule. Sawa, tuna maandamano ambayo tumekuwa tukiyashuhudia hapa nchini, watu wakipinga uchaguzi, lakini hata hilo likiendelea, tayari katika kisiwa cha Zanzibar Dr. Mwinyi tayari ashatangazwa mshindi wa urais kule Zanzibar, na hadi tukienda mitamboni, Rais Daktari Samia Hassan Suluhu alikuwa akiongoza. Kwa hiyo Tanzania, magazeti mengi asubuhi ya leo imesema kwamba ni giza tu. Kwako Fahima.
Wanasema kwamba kura zilipigwa Samia versus Samia, Samia versus Suluhu, kwamba yeye alipiga kura kutoka kwake na kwake mwenyewe, kwa hivyo hakukuwa na mpinzani. Kwa hivyo bila shaka ni moja ya taarifa ambazo zimepewa vichwa vya habari hata katika gazeti hili la Taifa Leo. Wanasema kwamba Tanzania hakukaliki. Vile vile kuna taarifa ambayo inaangazia kwamba wanafunzi 17 wa gredi ya 9 wanafanyia mtihani wao katika hospitali kwa kuwa wajawazito na wameweza kujifungua katika hospitali ile. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba wanafunzi wanalazimika kufanya mitihani yao katika hospitali kwa sababu ya ujauzito wa mapema.
Watu wamelazimika kufanya mtihani kwa sababu ya ujauzito wa mapema. Fahima, ili swala la mimba za mapema kwa wasichana wadogo sijui tutalikabili vipi, kwa sababu si mara ya kwanza. Kila mitihani inapokuja lazima utasikia kuna mtoto wa kike kajifungua ule mtihani. Sasa kwa mfano saizi kuna mtoto wa kike kajifungua, itabidi tumuite Kepshare
Atabidi apewe jina la mitihani mitihani, kwa sababu ni sio jambo la furaha sana, kwa sababu alipatikana katika mazingira magumu na wengi hupenda kukumbuka siku zile, lakini ni jambo ambalo serikali inafaa kuangazia kwa kina zaidi, kuona suluhu ipatikane.
Serikali ama wasichana wenyewe?
Wasichana na vile vile taifa kwa jumla, kwa sababu ni jambo ambalo limegonga vichwa vya habari sana, na labda wanafunzi wenyewe ama wanawake wenyewe labda wameshindwa kulidhibiti kwa namna ifaayo. Kwa hivyo linafaa kuangaziwa zaidi hata na wanahabari.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 1 dakika 12, tunaendelea na uchambuzi ndani ya kipindi Kudzacha. Labda turudi kwake Nancy, halafu tutaendelea kuchambua, maana tunazo nakala nyingi hapa. Tunayo gazeti la The Star, tunayo gazeti la Taifa Leo na vile vile Standard na Daily Nation. Kwako Onyancha, Nairobi.
Naam, asante sana Rashid. Na mtazamaji, kuendelea tuna hiyo taarifa kuhusiana na uchaguzi ambao ulifanyika hiyo jana katika taifa la Tanzania. Taarifa kwenye ukurasa wa 4 wa The Standard nasema Suluhu location unknown as election violence rocks Tanzania. Inasemekana kuwa kwa sasa wananchi wa Tanzania hawajui aliko Rais Samia Suluhu. Wanasema kuwa na pia kuna wale senior government officials, wale wa maafisa wa serikalini wakuu, pia hakuna yeyote ambaye amejitokeza kuweza kuzungumzia maandamano ambayo yanaendelea katika taifa hilo la Tanzania, na hivyo wananchi wa taifa hilo hawajui waliko our government officials. Na pia mtazamaji, kuna ile cancellation ambayo ilifanyika, uchaguzi uliweza kutupiliwa mbali, ambao gazeti hili linasema citizen protest the election as they say is skewed, na hivyo wanataka uchaguzi huo uweze kufutiliwa mbali. Na katika taarifa hiyo hiyo tu kuhusiana na uchaguzi wa taifa hilo la Tanzania, kwenye ukurasa wa 5 kuna taarifa ambayo inasema I will not give up the struggle says Lissu as he gets democracy award. Na kuna huyu kiongozi wa upinzani ambaye ni Lissu, na alisema kuwa yeye ataendelea kupambana na kuhakikisha kuwa uchaguzi wa haki umeweza kufanyika katika taifa hilo la Tanzania. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 6 turejee hapa nchini. Kuna taarifa kuhusiana na gavana wa Nairobi ambaye alifika mbele ya kamati ya Seneti kuweza kutetea zile pesa ambazo nasema ni mabilioni ya pesa ambayo yanatumika katika zile bursaries, kuwapa wanafunzi bursaries, na hivyo wale maseneta walikuwa wanauliza ni kwa nini kaunti zinajihusisha katika kupeana bursaries, wakisema kuwa upeanaji wa bursaries zinapaswa kuwa jukumu la national government na sio county governments. Na hivyo mtazamaji, gavana huyu aliweza kufika mbele ya kamati hiyo kuweza kutetea ni kwa nini kaunti ya Nairobi ni mojawapo ya kaunti ambayo imesemekana kutumia mamilioni ya pesa katika zile bursaries, lakini gavana huyo aliweza kusema kuwa pesa hizo ambazo hutolewa kuwapea wanafunzi zile bursaries, anasema ni kucomplement zile bursaries ambazo tayari zinapeanwa na serikali ya kitaifa, kusema kuwa zile bursaries wakati mwingine haziwafikii wanafunzi wote, na hivyo serikali za kaunti zinajukumika kuweza kutoa pesa zaidi kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi wameweza kufaidika ama kupata zile bursaries ili waweze kuendelea na masomo. Na mtazamaji, pia kuna taarifa hapo kwenye ukurasa huo wa 6 ambayo inasema Gideon ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KANU, Gideon Moi, calls on the youth to exercise their democratic rights by registering as voters. Mtazamaji, kumbuka kwenye taifa la Kenya kuna shughuli ya kuweza kuwasajili wapiga kura, na hivyo kinara huyu ama mwenyekiti huyu wa chama cha KANU Gideon Moi ameweza kujitokeza na kusema kuwa vijana waweze kujitokeza kujisajili kama wapiga kura ili ifikiapo mwaka wa 2027 waweze kujitokeza ili kuweza kupiga kura. Kumbuka mtazamaji, hata wale ambao ni Gen Z wameweza kuambiwa kwa waweze kufika kuweza kujirejezi kwetu, wanafanya maandamano na kulalamikia jinsi serikali inafanya kazi. Na mtazamaji, ni kurejeshe tena kwake Rashid na Faima waendelee kutuambia yaliyomo magazetini katika gazeti ambazo wao wako nazo pale Mombasa.
Bila shaka mtazamaji, ikiwa ni saa 1 dakika 16 saa za kanda ya Afrika Mashariki, hii ni Kudzacha, na kwa mara nyingine tena inakujia kwa sura mbili, sura ya Nairobi na sura ya Mombasa. Ndio maana tunaiita Kudzacha, yani ina mchanganyo mchanganyo, inapiga huku inapiga kule, ili mradi tuwe mtazamaji wa KBC Channel 1 uweze kupata kila kitu ambacho tunakufanyia. Na kwa sasa kama tulivyokuambia, tuko kwenye sehemu ya pili ya kipindi Kudzacha, ikiwa ni magazetini, na kuna taarifa moja hapa ambayo imenifurahisha sana kwenye gazeti la The Star.
Naam.
Inasema wives, si mmoja, wengi, must return dowry after divorce court rules. Yani wanawake tukiwaoa Fahima na tukitalakiana mahari munaregesha. Sasa utayatoa wapi Swaiba?
Na je, mtaregesha kila kitu vile mlivyokipata? Mtaregesha msichana wao wa watu kwao bila watoto vile vile na miaka yake mliompata?
Sasa wewe wajua kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa na kuna Supreme.
Naam.
Sasa wewe nenda kule Supreme alafu waulize ile verdict iliyotoka ya kwanza, je, na nyinyi mtaregesha usichana wetu, mtaregesha lakini kwa sasa koti imesema tukiachana mahari yangu naniregesha.
Nikawaulize hao maswali.
Lakini Fahima, hayo ni mambo ya kinchi, lakini kidini mimi na wewe ni Waislamu, hilo halifai.
Naam. Yako tofauti.
Ukitoa mahari ushatoa basi.
Ushatoa. Na vile vile mwanamume ndo sana sana wanaregesha. Kwa sababu mwanamke akitoka kwake anarejea na vitu ambavyo alienda navyo kwa mume wake.
Sasa ala.
Tukiendelea mbele mtazamaji, ni kwamba gazeti la Taifa Leo linatuambia kwamba NACADA ya nasa pombe feki ya thamani ya milioni 5.28 Kajiado. Hili jambo la pombe feki limeweza kuwa likiangaziwa sana, kwamba watu wa maeneo yale ya juu wameweza kunaswa na pombe feki. Ni pombe ambayo imeweza kuathiri maisha ya watu wengi na vile vile kuua watu wengi, lakini watu bado wanaipenda sana pombe hii. Na katika nakala yetu ya Taifa Leo hapa tunaona kwamba jana waliweza kunasa pombe hiyo eneo lile la Kajiado.
Na mtazamaji, tukiangazia baadhi ya taarifa ambazo vile vile pia zimepatiwa kipaumbele katika magazeti ya humu nchini, mpenzi mtazamaji, wacha niangalie gazeti la The Standard limesemaje kipaumbele. Gazeti la The Standard kipaumbele, darkness in Dar, yaani wanasema kwamba Dar es Salaam kuna giza, alafu unaona tu pale picha tatu, moto unawaka, alafu namuona Rais Daktari Samia Hassan Suluhu yuko pale amefanya hivi, ameshika tama hivi. Sasa ndo taarifa ambayo imeangaziwa katika gazeti la The Standard asubuhi ya leo. Na moja kwa moja tukiangalia taarifa ya gazeti la Daily Nation ambapo imeangaziwa katika ukurasa wa 12, former SHA boss and three others charged with 17.5 million shillings fraud, kwamba aliyekuwa afisa mkuu wa halmashauri ya SHA na wengine watatu, ukiwaona hapo kwenye ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation, wamefikishwa mahakamani, na sijui kwa nini wamevaa mask na corona iliisha, labda hawataki kuonekana wamevaa maski na makoti makubwa makubwa, na vile ninavyojua ndani ya mahakama huwa hakuna baridi, ni joto, lakini ndio hivyo. Inasemekana kwamba kuna ulanguzi wa pesa waliofanya wa takriban shilingi milioni 17 na laki 5. Kwako Fahima.
Katika gazeti la Taifa Leo tunaona kwamba Matiang'i naibu ameteuliwa kama naibu kinara wa Jubilee, kuonyesha kwamba watu wameanza kujitayarisha katika kuelekea katika uchaguzi ule wa 2027, kwamba aliyekuwa Fred Matiang'i aliyekuwa mmoja wa viongozi wakuu hapa nchini hivi sasa ameteuliwa kama naibu kinara wa Jubilee.
Naam. Naam. Na chama hicho cha Jubilee kina ni kama kina mfumo sawa na ODM kwa sababu kuna Beatrice Gambo ambaye pia ni naibu kinara wa Jubilee. Kwa hiyo ni wawili sasa, Beatrice Gambo, Fred Matiang'i. Na ukiangalia ODM nadhani ni watatu, Simba Arati, Abdulswamad Nassir na Godfrey Osotsi. Anyway, ni mambo ya siasa, tuachie wanasiasa. Tusonge mbele mtazamaji, taarifa nyingine ambazo vile vile pia zimepatiwa kipaumbele katika magazeti ya humu nchini, bado tu nikisalia katika nakala ya Daily Nation, ikiwa ni dakika ya 20 baada ya saa 1. Win for IG Kanja in police recruitment standoff. Unajua mtazamaji, kulikuwa na mvutano mkubwa, ni nani kati ya huduma ya taifa ya polisi na Inspector General wa polisi wanafaa ku oversee zoezi la usajili wa makurutu wa polisi. Kumbuka lilisimamishwa, lakini mahakama imesema kwamba ile tume ya huduma ya polisi sasa haina mamlaka tena ya kuweza kusimamia zoezi la polisi, kumaanisha kwamba swala hili limepelekwa ahadi wapi? Kwa Inspector General wa polisi. Kwa hiyo hivi punde Tunatarajia zoezi hili ambalo mahakama ililisitisha la kuwasajili makurutu wa polisi likaweza kuendelea. Kwako Fahima.
Katika gazeti la Daily Nation tunaona pia provisional results show President Samia Hassan taking early lead, kuonesha kwamba kutokana na vita vile ambavyo bado vinashuhudiwa, lakini bado taarifa ama zile matokeo ya katika vituo vile vinaonyesha kwamba huenda Samia bado ataweza kuibuka kidedea katika mashindano yale, katika kura zile.
Na kuna kitu kimoja Fahima ambacho tukizungumzia kwa kifupi, unajua sisi ni wanahabari na Kenya wanahabari hatujashikwa hivi, hatujafungiwa kuweza kuzungumza maswala ambayo yana umuhimu wa kitaifa.
Naam.
Kitu ambacho kimefanyika nchini Tanzania jana, niliona lile bunge la Ulaya likisema kwamba Tanzania hakukuwa na uchaguzi uhuru na wa haki. Ukiangalia kwamba hakukuwa na upinzani na hadi kufikia sasa unasikia kwamba rais ambaye yuko mamlakani alikuwa anaongoza kwa asilimia 85, na wale viongozi wawili wakuu ambao ni wa chama cha ACT na Chadema walizuiliwa. Kwa hiyo tunaweza sema kama Tanzania ni kama Kenya ya zamani, ni one party state, CCM.
Naam. Na vile vile hapa viongozi hapa nchini pia jana waliweza kutoa hisia zao kutokana na baadhi ya viongozi hapa nchini waliweza kusema kwamba uchaguzi ule sio wa huru na haki. Wakaweza kuwaambia labda mashirika ya Kiafrika yaweze kuingilia kati na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa Afrika ikiwemo Tanzania wapate haki zao za kikatiba, vile vile waweze kusikizwa katika mambo ambayo wanapitia katika nchi ile ya Tanzania. Lakini mbali na hayo, hivyo hivyo inaonyesha kwamba Samia Suluhu, kwa hivyo lisipoingiliwa kati jambo hili, huenda bado akarejea katika kiti kile cha urais Samia Suluhu Hassan.
Inanikumbusha tu picha ambayo tuliona juzi katika taifa la Madagascar. Yaani walifika fainali katika michuano ya CHAN, wakapumzika pumzika kidogo, alafu wakaanza kelele wakatimua rais.
Naam.
We.
Ndio mambo ya Afrika yetu.
Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo vile vile pia imeangaziwa katika gazeti la The Standard haraka haraka. Why state will spend 4.2 billion on printing IDs? Kwa nini serikali itatumia jumla ya kima cha bilioni 4.2 kuweza kuchapisha vitambulisho? Jipatie nakala yako ya The Standard ujisome zaidi. Kwako Fahima.
Kunaonyesha kwamba uhalifu uko ndani ya vikosi maalum hapa nchini, kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika vikosi hivi vya polisi. Vile vile ni mambo mengi ambayo yanaendelea humu nchini bila kuwekwa wazi. Kwa hivyo wanahabari ama katika kuhakikisha kwamba hivi vitu vinawekwa wazi na kuweza kugundulika vitu gani ambavyo vinatokea bila kujulikana. Uhalifu mwingi umeweza kuonyeshwa kwamba unaendelea bila kujulikana. Labda ujipatie gazeti lako la Taifa Leo uweze kujua zaidi yaliyomo ndani yake.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 1:23 saa za kanda ya Afrika Mashariki, wanakuambia Kudzacha kumekucha. Karibu sana, tunaendelea na mpango mzima, na kama tulivyokuambia tuko hapa mpaka kieleweke. Mwakolo leo amepiga t-shirt moja ya green na hapa ndani studio iko red. Sasa sijui vipi. Alafu kuna shekhe hapa leo, sijui atakuwa khatibu wa msikiti gani, atakwambia ni shekhe nani. Lakini kwa sasa mtazamaji, turudi kule kwake studio B Nairobi, ambapo yuko Nancy, lakini usiende mbali, hivi punde tutakuletea makala mazuri sana ya Jamvi, ambapo leo mtazamaji, wewe ushawahi kuona marikiti? Achana na ile marikiti ya Nairobi, marikiti yenyewe ni ya Mombasa, my friend. Kwako Onyancha.
Asante sana Rashid, sijui kama unamaanisha marikiti ya Mombasa ni bora kuliko marikiti ya Nairobi, lakini wacha tuone marikiti yenu inakaa vipi. Labda kuna mambo ambayo tutaweza kuomba sisi kama wakazi wa Nairobi na tuweze kuweka kwenye marikiti yetu, juu sisi tunajua vile marikiti ya Nairobi inakaa. Na mtazamaji, kabla hatujaelekea kwenye jamvi, ni kuonesha tu kwenye gazeti la The Star kulikuwa na taarifa kuhusiana top politicians face trouble in Raila's absence. Kuna picha za wanasiasa ambayo inasemekana kuwa labda itabidi waweze kuweka bidii sana ifikia hapo uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu labda walikuwa wanamtegemea aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ili kuweza kupata kura katika maeneo mbalimbali ambapo wanahudumu, na mmoja wao ni Abdul Somad Nasir, Johnson Sakaja wa Nairobi, Gideon Mung'aro, Fernandes Barasa, James Orengo na Gladys Wanga. Na mtazamaji, kama alivyosema Rashid Mkondo, sasa nakuelekeza moja kwa moja kwenye Jamvi la Pwani.